The Green Voice. Yes, we are green.
Lufilyo oye! Dr. Samia oye! Mwakibete oye! Mwamafupa oye! Mwenyekiti, hapa sisi tumekuja kufurahi, si ndio? Sasa ninaomba wanalufilyo tusimame kwa pamoja ili tutambue uwepo wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini tutambue uwepo wa Patrick Mwalunenge ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, lakini tutambue uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rungwe, Mheshimiwa Maxon Moses Mwakipunga. CCM oye! Dr. Samia oye! Mwalunenge oye! Mwakipunga oye! Na mimi semaji oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, nimewasimamisha hawa watu ndio wenye chama na saba, lakini kesho sasa tutatumia fursa hii katika eneo la Ntaba, jimbo la Busokelo, kusherehekea sherehe hizi. Basi nichukue fursa hii kuwakaribisha. Baada ya kusema hayo, basi mwambie mwenzio hapa leo patachimbika.
Hapa leo patachimbika.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naomba tukae. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyoalikwa kwa mgeni rasmi leo hii, lakini ninaomba ninapoongea basi tusio wanyonge, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimemsimamisha Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi kama semaji la wilaya ya Rungwe nikiongozana na kaimu katibu ambaye ndiye semaji la Chama cha Mapinduzi kata hii, tunaenda kufanya mambo makubwa ya kumpa kura nyingi za kishindo Mheshimiwa Rais, kwa sababu ametekeleza mambo mengi. Amesema Mheshimiwa diwani hapa, CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Amesema Mheshimiwa diwani hapa, tumeongelea kuhusu swala la vituo vya afya, ameongea hizi. Kwa hiyo yeyote aje masaa 24 na tunafanya biashara hizo, na tunafanya biashara kwa sababu tunaona miundombinu ilivyo mizuri, tunaona magari yanavyopitika, lakini zile changamoto za madaraja tayari Mheshimiwa Rais ameweza kuziona. CCM oye! Dr. Samia, Dr. Samia, CCM oye! Dr. Samia moto moto! Dr. Samia moto moto! Mwakibete moto moto! Mwamafupa moto moto! Viongozi wa kata wa Chama cha Mapinduzi moto moto! Namna ya mambo mbadala, Mheshimiwa Rais anaenda kupambana huku, akatafute fedha nyingi zije huku kwenye jimbo hili la Busokelo, na zikija kwenye jimbo la Busokelo zianze kusambaa kwenye kata hii, kata ikawe ya mfano. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Mwenyekiti, sisi hapa tunakubali kwa pamoja na tunaridhia kama wajumbe wa mkutano mkuu alivyokuwa amepewa fursa ya kwenda kumpitisha Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM. Sasa naomba tunyoshe mikono na tupunge mikono kwa nguvu ili Dkt. Samia tuone. Dkt. Samia oye! Dkt. Samia oye! Dkt. Samia oye! Dkt. Samia! Dkt. Samia! Say yeah! Say yeah! Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo sasa mimi nikushukuru sana, lakini nichukue fursa hii sasa ya kuelekeza wanabusokelo. Mlikuwa mmelalamika muda mrefu kwamba tunatoka hapa tunaenda Rungwe mbali, asubuhi saa 11, saa 10 tunatoka hapa tunapanda magari. Sisi kama Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Maxon Moses Mwakipunga tukasema tunaenda kujenga ofisi ya kisasa ya Busokelo ya Chama cha Mapinduzi, na kwa kupitia yale mliyoyafanya, kwa kupitia chakula cha hisani tulikusanya milioni 70 za kuanzia.
Viongozi wa chama hawa wanajua, na sasa tuchukue fursa hii kwa sababu tumekusanya milioni 70 na tunaenda kujenga ghorofa ambalo litalishinda ofisi zote zilizojengwa ndani ya wilaya hii, lakini ndani ya wilaya zingine ndani ya mkoa wa Mbeya. Tunaenda kujenga ghorofa la kihistoria. Tuchukue fursa hii sasa, tarehe 19 mwezi wa 4, Jumamosi ya Pasaka, tutaenda kuwa na harambee kubwa nzito. Tunataka sisi ofisi yetu ianze kujengwa mapema. Kufikia mwezi kadhaa ule tutakuwa tumeipandisha sasa, tunaanza kufanya finishing. Lakini ni ghorofa na tumejipanga. Chini ya kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya ya Rungwe. Tunaomba, tunawaalika viongozi wote kutoka kata, tunawaalika viongozi wote kutoka matawi, tunawaalika viongozi wote kutoka mashina, tunawaalika wanachama wote. Niko kwa kupimbi nguku, kwa kupimbi ng'ombe, sisi tutashukuru kwa sababu tunataka tukafanye nini? Tukajenge ofisi za Chama cha Mapinduzi, ili Chama cha Mapinduzi kipate wilaya kamili, ili sasa watu watoke hapa wao wanaenda kwenye ofisi yao, na hiyo ofisi inaenda kutengeneza ajira kwa wanabusokelo, hususani wanarufili. Kwa hiyo tunaomba mtunge mkono sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru sana wanarufili kwa kuweza kuwa na nyie leo hii. Mimi nijitambulishe sasa kwa mwisho, baada ya maneno mengi. Naitwa Kenny Lawrence Mwangunguru, ndiye katibu wa siasa, uenezi na mafunzo ndani ya wilaya hii. Mlinipa wilaya hii ili nikawatumikie, lakini naamini kabisa kwamba kwa mshikamano mkubwa wa kamati ya siasa kwa kupitia Mheshimiwa mwenyekiti wetu sitawaangusha. Kidumu Chama cha Mapinduzi!